Sasa wewe mtu mmoja ama na bibi yako, hata nyinyi ni wandogo tu, mnaenda kununua nyama kilo 5 na hamna fridge, for what purpose? Hata wewe mwenyewe ukiangalia, unanusa tu kipande ya nyama na unaweka sukuma na unasema mtoto aende shule, niende niwekeze kwa Guloha Sacco. Kuna mtu anaweza pewa mshahara na apewe ties na tena ni muokovu tu amekomakoma, na asilete na akule tu na macho makavu. Tena kuja simama hapa, majaribu inapokuja usiende kwa waganga, mjaribu sijui nini, Yesu atakuokoa baadaye. Sasa unashangaa anapoimba na wewe unaposikia unatingiza kichwa, haujihubiri mwenyewe. The only altar will speak on your behalf. Wakati unaongelesha mtoto mate imeisha kwa mdomo, nyinyi hamjazaa watoto. Ulizeni hizi ambaye tumezaa, vile watoto wanaanza kukuzungusha mpaka ukaangalia left right center, ukasema nimewachia Mungu. Wewe unafikiria vile umezaa ati mtoto vile viko vitoto vidogo vidogo vinakuita daddy, sijui vinaitanga daddy mami, unafikiria vitakaa hivi? Unaongea mtoto anakuangalia ni kama hakuoni. Ukimaliza kuongea unasema umesikia? Akiondoka anafanya opposite. Lakini when you kneel down na ukumbushe Mungu yale matendo umetenda, Mungu atasaidia watoto wako. Na tena msikumbuke ati mnasaidia watoto hawasaidii. Ah, no. Mimi sijui Timothy ataoa nani. Mke wa Timothy anaweza akalisha Timothy, aulize Timothy, umenioa mimi ama baba yako? Alafu Timothy afikirie bibi na baba, bibi na mama, bibi. Mzazi umebaki kwa hewa.